ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na tumekuja sasa hivi na maboresho hayo ya mfumo wa Tausi, na kikubwa ni kwamba lengo la kwenda kwenye hii mifumo ni kuweza kurahisisha kazi ambazo zilikuwa zikifanywa kwa mikono maofisini zifanywe kwa njia ya kompyuta, kuweza kupunguza mianya ya upotevu wa mapato, lakini vile vile kurahisisha kazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi na kuna faida nyingi ambazo zipo katika huu mfumo wa Tausi. Sasa hivi Tausi unaweza ukafanya self service, kwamba wewe ukajipatia huduma ya chochote unachokitaka halmashauri kwa maana ya mapato kwa kupitia mfumo huu popote pale ulipo. Unachotakiwa uwe na simu yako ya mkononi au uwe na kompyuta. Huna haja ya kuja halmashauri ili kuweza kupata huduma. Hiyo ni moja. Lakini pili, kwa kutumia mfumo huu wa Tausi, sasa hivi hatuhitaji kushika fedha. Sasa hivi tunaenda kwenye cashless. Tunachotaka sisi, unaweza ukalipa tozo zozote za halmashauri au malipo ya aina yoyote kwa kutumia simu. Unaweza ukalipa kwa control number au ukaenda benki ukalipia. Hakuna haja ya kuja halmashauri na fedha. Kwa hiyo popote pale ulipo unaweza ukafanya malipo ya kwako kwa kutumia huu mfumo wa Tausi. Kwa mfumo wa Tausi kwa kweli umekuja kuondoa na kulete uwazi na kuondoa mianya au njia zile za rushwa ambazo zinaweza zikawepo kwamba lazima ufike ofisini uanze kubagain uweze, hapana. Kwa hiyo popote pale ulipo unatumia mfumo wa Tausi na unafanya chochote kile. Sasa unapatikana wapi mfumo huu wa Tausi? Mfumo huu wa Tausi unapokuwa na kompyuta au unapokuwa na simu janja, sehemu ile ya kuandika address unatumia neno tausi.tamisemi.go.tz. Katika eneo lile utapata dirisha ambalo litakalofunguka. Hapo tunaita dirisha la walipa kodi kwa maana ya taxpayer portal. Pale unaweza ukajisajili au ukatumia huu mfumo kwa maana ya kuingiza username pamoja na nywila yako katika eneo lile. Lakini unaweza kwenye mkono wa kulia kwa juu kabisa kuna sehemu imeandikwa create account. Uta create account kwa njia mbili, aidha kwa njia ya maswali au kwa njia ya OTP, ambapo pale utatumiwa neno katika simu yako ya mkononi ulioitumia kujisajilia katika kupata namba yako ya NIDA. Kwa hiyo itatumiwa pale, utaiingiza pale na kukamilisha usajili wako. Lakini kwa njia ya maswali utaulizwa maswali ya kawaida, ambayo maswali hayo ni maswali yale ambayo ulikuwa umeyatumia kwa ajili ya kupata namba yako ya NIDA.
Kwa majina naitwa Anita Mdee, ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Napenda kuelezea swala la mfumo mpya wa kukusanya mapato ambao unaitwa Tausi. Na kwa upande wa sisi katika idara yetu tuna vyanzo mbalimbali ambavyo vinatumika katika mfumo huu wa Tausi. Mojawapo ikiwa ni kupata leseni ya biashara, kupata leseni ya vileo, kupata leseni ya hoteli au tunasema guest house, na pia kulipia ushuru mbalimbali ikiwemo ushuru wa service levy, ikiwemo ushuru wa nyumba za kulala, pamoja na ushuru wa kulipia kodi mbalimbali ikiwa ni kodi ya pango kama umepangisha katika vyumba vya halmashauri ya jiji. Na kwa ufupi tu tunachotakiwa kuwaelimisha katika siku ya leo ni kwamba ili uweze kuutumia huu mfumo wa Tausi unatakiwa uwe na NIDA namba. NIDA namba ni kigezo cha kwanza kabisa ambacho kitakufanya wewe uweze kupata huduma mbalimbali au kufanya malipo mbalimbali kupitia mfumo wa Tausi. Na pia kwa upande wa leseni unatakiwa uweze kuwa na TIN namba ambayo inapatikana kutoka mamlaka ya mapato TRA. Unatakiwa pia uweze kuwa na mkataba wa eneo la biashara yako. Kwa makampuni unatakiwa uwe na cheti cha usajili kutoka BRELA, Certificate of Incorporation, na unatakiwa uwe na Memorandum and Article of Association. Lakini vile vile unatakiwa uwe na kitambulisho au cheti cha kuzaliwa angalau cha director mmojawapo au wawili.
Na jambo jingine ambalo tunaweza tukawaelimisha wananchi kuhusu swala la mfumo wa Tausi ni mfumo rahisi ambao unaweza ukautumia popote pale ulipo kwa kutumia simu yako janja au kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo huna haja ya kufika halmashauri ya jiji kwa ajili ya kupata huduma hiyo, bali huduma inapatikana popote ulipo, na sisi tutakachokiona tu ni maombi yako na tutayaangalia na kuweza kupata wewe control number au namba ya malipo, na baada ya hapo basi utakuwa umekamilisha huduma hiyo na kupata leseni yako au kupata risiti yako ya malipo mbalimbali.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.